Mimi ni Dr. Flora Lauwo kutoka jijini Mwanza. Nikushukuru sana kuwa nami kwenye mengi ambayo kupitia mikono yangu umekuwa ukiyaona na mengi mengine ambayo tumekuwa tukifanya kufikia jamii yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo nikukaribishe sasa tuendelee kuwa pamoja kwenye hiki kipindi kipya kabisa, Flora's Kit. Usiache kufuatilia kipindi hiki kizuri kinachokuletea elimu ya afya na mengi mengine. Wale tunaopenda kufuatilia afya zetu, leo ni siku nyingine tena, juma lingine, tunakuja na mengine mazuri juu ya afya yako ya ndani na nje. Natamani kuzungumza na wale ambao mnaujua mti wa mlonge. Mti wa mlonge uko kwenye familia nyingi, mti wa mlonge uko maeneo mengi. Sasa nitakwenda kuzungumza nawe ambaye unaofahamu mti wa mlonge. Mlonge unasaidia zaidi ya maradhi 150 kwenye mwili wako. Kwa hiyo kama hujui kuandaa mlonge, moringa wanasema kwa kitaalamu, kwa kidhungu, moringa inasaidia maradhi zaidi ya 150. Ni jinsi gani ya kuiandaa? Nisikilize vizuri. Umeshindwa kuandaa, haupo kwenye maeneo unayoishi, basi piga simu uweze kupata ya kwako ili uweze kutumia. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Jambo Food Products kutoka kule Shinyanga pamoja na DDF Herbal Clinic, tunakuja kama hivi. Nyuma ya kamera akiwepo David Kimario pamoja na Sylvester.
Mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa.
Mama wa ofa, watu wanapenda ofa jamani. Hebu naombeni, DM yangu Instagram imejaa message. Lakini pia wanaopiga simu, tunaomba ofa ya kitu fulani. Yaani mama wa ofa, Miracle Uji tunaiondoa kwenye ofa, inarudi kwenye bei yake ya kawaida, lakini Miracle Chai bado ofa inaendelea, ila leo ninafungua ofa nyingine. Leo tunakwenda kwenye moringa. Pakeji yetu ambayo ni moringa ya unga, hii unayoiona kwenye kibakuli hapa kwenye sahani yangu plate, ilikuwa inakwenda kwa bei ya shilingi 15,000. Sasa unaipata kwa shilingi 10,000. Hakikisha umeipata mapema ili usije ukapishana na ofa. Lakini kidonge, unajua mimi mwenyewe ninatumia moringa kila siku itokayo kwa Mungu, ninameza capsules tatu za moringa, yani vidonge vitatu vya moringa. Kwa hiyo moringa yetu ilikuwa inakwenda kwa shilingi elfu ngapi? Leo, kuanzia leo, sisemi itafungwa lini, kama ni baada ya siku 2, siku 3, itategemea. Utaipata kwa shilingi 25,000. Wahi ofa yako kabla haijafungwa ili uweze kupata huduma ya moringa. Iko hivi, ukitaka kuandaa moringa Unachokifanya, unachuma yale majani ya moringa yasidondoke chini. Hakikisha mikono yako ni misafi, yale majani yasiende chini. Unayatoa kwenye ile miti yake, unayaanika juu, yani usianike chini sakafuni. Unatakiwa uanike ndani, lakini uanike juu kama kakichanja hivi, alafu unayageuza kila baada ya saa moja kwa siku mbili, ndio utapata huu kijani. Huu kijani unaoona hapa. Moringa isipokuwa na hii kijani ni chakula cha mnyama, usitumie. Nadhani kuna moringa ambayo niliwahi kuletewa hapa, mteja alikuja akaniambia mimi natumia moringa ninayo, nilinunua si kwenye basi, si ananiambia kwenye basi ama wherever. Ile moringa aliyokuja nayo hapa ni chakula cha kuku. Wacha niitishe ili uweze kuiona. Sili nipe hiyo moringa ili niweze kuwaonyesha. Kwa hiyo unayeandaa moringa yako hakikisha unapata hii kijani. Na huwezi kutumia ya unga, unapata capsules ambayo moringa ni ile ile. Moringa inasaidia vidonda vya tumbo, presha ya kupanda. Presha ya kupanda. Watu wengi wanatumia habo ya moringa kwa ajili ya kusaidia kushusha presha. Kama umetumia dawa ya hospitali miaka mingi ya presha, unapokuja kutumia moringa inakusaidia kuondoa ile sumu iliyojaa kwenye mwili wako. Lakini pia ikishaweza kuondosha ile sumu inakusaidia kushusha presha. Kwa hiyo wewe ambaye una shida ya vidonda vya tumbo, mifupa, uzito uliopitiliza, upate wale ambao hormones zimevurugika. Nikisema zaidi ya maradhi 150 nadhani mnanielewa. Mifupa, tumia moringa, tumia mwani. Nipe hapa hiyo mwanangu, nipe mwanangu. Nadhani hii ni moringa ambayo alikuja nayo mtu mlonge, basi tuseme alikuja nayo mteja hapana. Hata ukisoma hapa imeandikwa nguvu ya majani ya mlonge, lakini kilichoko hapa ndani hakifanani kabisa na kilichoko hapa kwenye kibakuli. Nafikiri nifanye hivi ndio utaelewa. Ukiangalia kijiko changu na hii iliyoko kwenye sahani havifanani. Hii inaonekana ilianikwa kwenye jua na ilishikana, haikugeuzwa geuzwa inavyotakiwa. Ndio maana unaona hii rangi yake iko inavyoonekana. Ukishaandaa moringa ikawa na hii rangi, wawekee kuku kwenye maji yao ya kunywa, wawekee ng'ombe kwenye maji yao ya kunywa, wawekee mbuzi ili waweze kuzaa vizuri, upate mayai yenye ule unjano kwa sababu ya moringa. Moringa inahudumia binadamu lakini pia wanyama. Moringa ni mti ambao una maajabu duniani. Duniani unayetumia ARV, CD4 zako zinashuka. Tumia habo ya moringa kuinua CD4 zako. Ambaye ngozi yako yani ina harara, chukua moringa kijiko kimoja, tengeneza maski mpaka usoni, ngozi yako utaipenda. Hiyo ni bidhaa ya moringa au mti wa moringa. Moringa majani yanafanya kazi yake, mbegu inafanya kazi yake, magome yanafanya kazi yake, mti wake ule kama kuni una kazi yake kwenye afya, mizizi ina kazi yake kwenye afya. Na kwenye bidhaa zetu hivyo vyote vipo. Kama haitakuwa kwenye kidonge itakuwa kwenye Miracle Uji, kama itakuwa kwenye Miracle Uji itakuwa kwenye kitu kingine. Kwa hiyo bidhaa zetu nyingi mpaka za ngozi tumetengeneza kwa kutumia mti wa moringa. Ni resho tu, ili mradi wakati unatumia, angalia kilo yako, angalia umri wako na maradhi yanayokusumbua. Kwa hiyo siwezi kukwambia tumia vidonge vitatu au vitano au vijiko viwili wakati kilo yako iko chini. Ukipokea bidhaa yetu hakikisha unapiga simu, utuambie kilo yako, utuambie umri wako na maradhi yanayokusumbua, tukupe kipimo cha kutumia. Mtu anakuambia nenda tukatumia moringa, unatumia zaidi, unaenda kuua figo, unaua ini, unapata matatizo kwenye kongosho, unaanza kuamsha vitu vingine ambavyo vilikuwa vipo. Nilikwambia nitakuwa na mgeni wangu amefika, kwa hiyo na kuunganisha naye ili tuweze kuzungumza masuala ya ngozi.
Chuo cha Urembo NIFO kinakutangazia nafasi za masomo ngazi ya cheti katika kozi zifuatazo: kozi ya ususi, hair dressing, kozi ya urembo, makeup, kozi ya mapambo, decoration na kozi ambatanishi zinazomsaidia mwanafunzi kuongeza ufanisi katika fani anayochukua. Kozi ya Kiingereza, English course, mawasiliano, communication skills, ujasiriamali, entrepreneurship. Nikukumbushe, kozi hizi zote zinatolewa bure kabisa. Ada zetu ni nafuu na chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET. Kwa mawasiliano tupigie simu kwa namba 0677555550. Nyote mnakaribishwa.
Kama nilivyokuambia, niko na moja kati ya wateja wangu, amekuja leo kununua bidhaa, akanikuta niko katikati ya maandalizi ya kipindi, nikawa nimemuomba nizungumze naye kwa sababu mwanzo ngozi yake ilivyokuwa na sasa ni tofauti, lakini ninachompendea huyu mrembo Vai, amekuwa akiniletea wateja. Atatuambia bidhaa zetu zimemsaidia nini. Vai, unajua mimi nakupenda, na unajua nakupenda kwa sababu gani?
Abe, nakupenda pia. Sijui.
Yani ulifuatilia jinsi ambavyo nilikufundisha kufanya kwenye ngozi, ukafuatilia na ukawa unafanya, na leo ngozi yako iko kama ya mtoto.
Mm. Sawa. Yaani kiukweli Dafrani namshukuru Mungu. Kwanza nilikuwa nakufuatilia sana na nilikuwa siamini, ila mwisho wa siku nikasema hapana, emu nimfikie Daflora nijue yuko wapi. Nikiangalia wadada wengine wanapendeza, natamani niwe hivyo. Basi nilifika, namshukuru Mungu kwa kweli. Yaani toka nimeanza kutumia product zako, yani na enjoy, yani inakuwa na amani, yani watu wananishangaa, Davai vipi? Naambia jamani, kwa kweli sijawa mchoyo, inabidi tu niwaelekeze wafike kwako.
Nimeshapata wateja wengi kutoka kwako.
Yaani nashukuru kipochi changu hapa sitaki kuwa nakiacha, yaani muda wote na enjoy.
Umeweka nini humo? Maanake nilikufundisha wewe una spray kila baada ya masaa machache.
Nazingatia tena, nipo makini kwa hilo, yaani sifeli hata kidogo.
Hebu Vai nikuulize, kabla haujaanza kutumia bidhaa zetu, mimi nakumbuka ulivyokuja, ulivyokuwa unafanana ngozi yako, nikakushauri, nikakwambia hormones zinaweza zikawa zinakusumbua, ukawa unahangaika tu na hapa nje.
Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa Miracle Chai.
Ndio.
Na umeshachukua Miracle Chai ngapi mpaka leo?
Nishachukua kama 4 hivi.
4.
Ndio natumia.
Aha. Baada ya kuanza kutumia kipindi, unajua wasichana wengi wakiingia hedhi wanapata maumivu sana.
Sawa.
Yale maumivu bado unayapata?
Hapana, kiukweli maumivu siyapati.
Haupati.
Yaani inakuwa tena niko nomo sana.
Na ngozi tofauti ya ulivyoanza na sasa?
Ngozi yangu kwa kweli, yaani nilivyo kabla sijaanza nilikuwa napata miwasho sana, alafu nilikuwa nikitembea kwenye jua kidogo nakuwa naugua, lakini kwa sasa niko vizuri, yaani namshukuru Mungu. Yaani hata nikiwa nanawa, yaani najisikia mwenyewe, yaani niko laini, yaani najisikia furaha sana Daflora.
Nafurahi sana. Kuna mteja mmoja uliniletea mama hivi mtu mzima, alikuwa ameungua.
Sawa.
Vai, yule mama alikuwa ameungua, na nadhani alikuwa kila anachopewa anapewa ambacho kina hydroquinone, kina viambato sumu.
Ni kweli. Sawa.
Kwa hiyo akawa anazidi kuungua, anazidi kuungua. Baada ya wiki 2 alikuja akaniambia, nakuja unione nilivyobadilika. Anakushukuru.
Yule mama lazima anishukuru, maki alivyoniuliza tulikuwa tukutana naye, anauliza binti yangu vipi? Basi nikamwambia hebu chukua hizo hapa namba, wasiliana na Daflora. Na yeye siku zote huwa anajua unaishi Dar. Nikamwambia hapana, yupo Mwanza, hakuamini. Mpaka pale alipokupigia simu mlizungumza, ukamwambia upo Mwanza na ukamwelekeza. Kwa hiyo anafurahi sana, yuko vizuri.
Sasa hivi ngozi yake, mtazamaji, ukimwona huyo mama alikuwa ameungua. Kwa hiyo kilichomsaidia cha kwanza ni hizi bidhaa, haswa hii cleanser. Hii cleanser inakwenda kubandua, inaondoa ile shida.
Sawa.
Anapoendelea kuitumia inaondoa ile changamoto ya kuungua. Uzuri ni kwamba alikubali kuacha products za viambato sumu, kwa hiyo zimemsaidia kwa kiasi kikubwa.
Ni kweli.
Nilikwambia kwenye pochi yako sio nakosa nini mama?
Kwa kweli ameenjoy. Hii hapa imo, ipo hii hapa.
Ipo. Asante. Hebu spray usoni.
Yaani natembea nayo yani muda wote Daflora, yani na enjoy, na enjoy, na enjoy, yani na enjoy jamani.
Kila baada ya dakika ana spray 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 tu ya kutosha. Isambaza.
Yani na enjoy.
Na wewe unaweka kidogo sana, leta hapa.
Daflora
Unaweka kidogo sana, haiishi, funga macho. Haya, isambaze sasa. He, yaani kama kidunchu hivyo. Inakuwa kuisha.
kasiishe, isiishe Daflora.
No.
Na bania isiishe.
Haya, haya, isambaze vizuri, isambaze vizuri.
Napendeza. Sawa.
That's good. Yaani huyu binti uso wake umeonekana umebadilika baada ya kuanza kutumia bidhaa zetu, tena ndani ya wiki moja. Na Nampenda kwa sababu kweli ananiletea wateja. Leo nakupa zawadi.
Asante.
Hii ni kubwa ya hii. Zawadi yako.
Wow, nashukuru sana.
Unaitumia jinsi ambavyo ulikuwa unatumia hii, unaitumia hivyo hivyo.
Sawa.
Sawa kipenzi. Kwa hiyo ninakushukuru sana Vai.
Nizidi kupendeza.
Endelea kuniletea wateja, angalia kingozi ilivyo glow. Hii kitu una spray kila baada ya saa moja.
Nashukuru sana.
Chu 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 chu, weka kwenye pochi yako. Chu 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 chu, kila baada ya saa moja.
Sawa.
Umetembea kwenye jua, inakulinda na miale ya jua. Umeona umechoka ngozi, inakulinda. Hii mimi ni masaa yote inaingia kwenye ngozi yangu. Na unapo spray tu unaona tofauti hapo hapo. Una spray nyingi hivi Vai.
Sawa.
Hivyo. Sawa.
Sawa.
Umeweka kidogo. Ile kitu. He? Okay. Nadhani mnaona jinsi ambavyo inamea. Unaona ngozi yako ilivyo na maji maji? Umeona eh? Sasa weka nyingi, ona kidogo. Sawa?
Sawa, nitakuwa naweka nyingi.
Okay, tunaendelea na mengine. Ni mruhusu Vai aende zake kazini ili tuweze kuendelea kuzungumza mengine hapa hapa DDF Herbal Clinic.
Mimea ya Uhai, Maisha Asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Rafiki, Jambo Food Products imekuwekea bidhaa za Jambo kwenye duka la karibu yako. Anza siku yako na mikate safi, maandazi na keki tamu kutoka Jambo Bakery, vitafunwa vyenye ladha nzuri vinavyokupa nguvu ya uhakika kwa ajili yako. Unapohitaji kinywaji cha kukuburudisha, chagua soda za Jambo kukuongezea nguvu ya kukamilisha mitikasi na ndoto zako. Unapohitaji juice, wewe kamata juice za Jambo, zinakupa utamu, furaha na maisha kila siku. Mdomo wako umepata rafiki mwenye kuchangamsha kinywa kila wakati. Ni biskuti za Jambo na pipi za Jambo Sweets. Ni rafiki wa kipekee wa kinywa chako kila sekunde. Jiongezee maisha kwa kunywa maji ya Jambo yenye maisha kwenye kila tone unalolitia kinywani mwako. Ufurahishe mdomo na nafsi yako kwa kula ice cream za Jambo. Bidhaa za Jambo Food Products ni bidhaa zinazokupa uzuri wa maisha wakati wote, iwe baridi au joto. Zinapatikana kwenye duka lililo karibu yako. Jipendelee kwa kudaka ya kwako. Bidhaa za Jambo, bidhaa Jamukaya.
Yeah. Yeah, ameondoka mgeni wangu na sasa nimebaki mwenyewe. Ninamshukuru sana Violet na watu wengi wanaotumia bidhaa zetu wamekuwa wakigawa namba za simu. Unajua siku zote kizuri kinajiuza, lakini kila ambacho hakina manufaa kinabaki. Usiende dukani ukaangalia kifungashio kizuri kikakudanganya kwamba ile kilichoko ndani ni kizuri. La hasha. Kilichoko ndani ndo kinachotakiwa kuwa kizuri. Kifungashio wewe achana nacho. Nunua kitu ambacho unajua ndani ni kizuri. Kwa mfano, hii ni cleanser ambayo imechanganywa na spa. Kama hautoipata hapa, utaipata kwenye kopo hili ambalo unaipata kwenye seti ambayo ni ya ofa, iko kwenye ofa. Unapoingia bafuni na kukumbusha tena, ukiwa una hii product, iweke kwenye uso wako ya kutosha kabisa. Ukishaweka kwenye uso wako, isambaze kwenye uso. Isambaze vizuri kwenye uso wako kwa kutumia mikono yako. Usishushe kwa kushusha chini, paka kwa kwenda juu. Nyosha macho ili kuondoa wrinkles. Kwa hiyo unapaka kwa kwenda juu, unapaka shingo kwa kuja juu vizuri, unaiacha pale dakika zako 20 hata zaidi kama una muda mzuri, unaiacha pale. Baada ya hizo dakika unakwenda kuchukua taulo lako, kitaulo kilaini kile ambacho naogea uso. Kitu cha kuogea uso usiogee mwili mzima. Mwilini ogea dodoki, ogea vile vitu vigumu vigumu vya kusugua mwili. Lakini ngozi yako ya uso ni very much delicate. Ni kitu ambacho unatakiwa ukihendo. Kwa hiyo unapokuja kuiondoa kwa kupandisha ili ngozi yako iweze kuwa nzuri. Na ukimaliza, ukishafanya vitu vyote vinavyotakiwa, usiache kutembea na tona yako. Tona yako kwenye pochi yako tafadhali. Hey, Ngoja niendelee kuwatamanisha. Tona yako kwenye pochi yako. Usitembee bila kuwa na tona kwenye pochi yako. Ukiangalia imekaa kidogo sana, nitaifuta halafu utaona kitakachotokea. Wakati wa kuiondoa lazima unawe. Unakuwa na kitambaa chenye maji, unanawa, unaisuuza, inaondoka usoni yote. Kwa wale wenye mikono ambayo imeungua, ina zile scar, ipake usiku alafu asubuhi utaisuuza. Nafikiri umeona mikono tofauti ya huu na huu, kitu kilichotokea. Awe ni mwanamke ni mwanaume, tumia hii kitu kufanya ngozi yako iwe nzuri. Tumia hii kitu kwenye mikono yako usiku, kama mikono yako ina scar zile wanasema umeungua na mafuta makali, usikubali kwenda kushika glasi hivi watu wakakushangaa. Ipake hii kwenye mikono yako vizuri, asubuhi utainawa, mikono yako itakuwa mizuri na ya kuvutia. Kwanza ukipaka mikononi una feel ni laini, inakufanya mikono yako inakuwa milaini. Usilale nayo usoni, usilale nayo usoni, mikono tu au miguu kama una ile kwenye wanasema kuna kitu wanatumia kinaitwa nini Daudi? Sio rangi mbili mwanangu. Watu wanapata zile huku, mtu akishika hivi unakuta hapa peupe, hapa peusi, huku sugu. Asante sana David. Ile unapata watu waliopata sugu ambao wanashindwa kunyosha mikono mbele za watu, ambao wanashindwa kushika ka glass ka wine. Umeelewa? Tunashika glass ya wine utafikiri kuna nyoka imepita hapo ina madoti doti isa na mabakabaka kama chatu. Hapana tafadhali. Kwa hiyo hiki kitu unaweza kukitumia pia kwenye mwili wako mzima. Kama unaenda sauna, nenda na hiki kitu. Kama unafanya fasho mara kwa mara, nenda na bidhaa yako, kwa sababu hii itakusaidia kurudisha ngozi yako na utaonekana mzuri. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Ninakuacha na baadhi ya watu waliotumia bidhaa zetu, waliotuma voice, lakini waliotumia indirect, uweze kuwasikia ili na wewe uweze kuwa moja kati ya watu watakaotumia bidhaa kutoka kwetu. Nifo Beauty College bado tunapokea wanafunzi na wanafunzi wanajifunza mengi kutoka kwetu, na wakitoka hapa wengi wanaajiriwa, wengine wanajiajiri, basi mambo yanakuwa mswana. Narudi na nisichokipenda shuhuda ili waweze kuchukua hatua. Sio unachokikuta kwenye mtandao, kila unachokikuta kwenye mtandao wa kijamii kinafanya kazi. Baba,
Za leo mwanangu.
salama, asalamu alaikum baba.
Salama yako?
Salama, leo nazungumza na wewe kwa herufi kubwa kabisa.
Sawa sawa.
Mimi unanikumbuka?
Nakukumbuka, si Flora?
Ni Flora. Unaendeleaje mzee wangu?
Endelea vizuri.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli kuhusu ile tatizo la kukojoa mara kwa mara, ile nimeisha.
Limeisha kabisa
Maanake naweza nikakaa yaani nikalala usiku mzima bila kutoka.
bila kwenda washroom.
Bila.
Hebu nikuulize baba, wakati hujatumia dawa zetu ulikuwa unapitia changamoto gani?
Kwenye swala la nilikuwa naweza nikakaa, yaani hata wakati mwingine nikijisikia haja, unaweza kukuta tayari matone yanaweza kutoka hata kwenye nguo ya ndani, alafu usiku au hata wakati ule mchana ukinywa hata maji kidogo unakojoa mara kwa mara. Usiku ndio unaweza ukatoka hata nje hata mara tano sita.
Usiku. Ulikuwa umeshafikia ile hali ya kukojoa mkojo hautoki wote au wakati mwingine unabana?
Ya, hiyo tena hiyo ndio nilikwenda kupima. Kuna hospitali moja hapa Ilala hapa, kuna hospitali moja anaita Ilala Afya Center. Nilisha kwenda kupima ile, kwa kweli hata haja ndogo ilikuwa na mtiririko dhaifu mno. Ilikuwa na mtiririko dhaifu sana, alafu unaweza ukajisaidia sasa hivi dakika hiyo ukakuta kwamba pale kibofu haikumaliza mkojo.
Bado haja ndogo inakuwa inaendelea kudondoka. Kwa Kwa kweli ilikuwa inakupa changamoto kwa sababu ukishafikia hiyo hali muda mwingi unakuwa unatoa harufu ya haja ndogo.
Yaani inakuwa yaani inabidi sasa ujiongeze wewe.
Unafanyaje sababu? Unavaa pampers au?
Yaani labda kwa sababu mimi mara nyingi ni nikitoka safari ya kutoka tu kazini pale mpaka hapo hapo nakofanyia kazi ndio niko karibu. Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia hivi.
Na usiku
Nakaa labda najinyima maji labda kuanzia saa 7. Najinyima maji mpaka nikitoka saa 10. Nakuwa hainitokei sana.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yako. Uliwahi kuambiwa kufanyia operation?
Yaani kuna daktari mmoja aliniambia huku unakoelekea inabidi ufanyie operation. Kwa huko unakoelekea inabidi ufanyie operation. Lakini baada ya wakati anazungumza hivyo, kuna dawa ambayo nilikuwa nimeandikiwa kwanza nizianze, lakini bado nilikuwa naitumia, nilitumia kama karibu miezi 6, lakini sikuona yale mabadiliko.
Bado dalili zilikuwa zinaendelea zile zile.
Dalili zilikuwa zinaendelea zile. Isipokuwa kwa sababu mara yangu nilikuwa namwambia mara kwa mara kwa marafiki zangu vile walivyoniunganisha na wewe.
Nakushukuru sana leo. Aliyekuunganisha na mimi ndo aliyekuponya, sio mimi nimekuponya. Yule aliyekuunganisha na mimi ndo tumshukuru zaidi.
Wote kwa kweli, wote.
Baba, nakushukuru, nitakupigia simu nikiwa na Mariam tuongee na mengine. Nikija Dar es Salaam nitakuona kwa sababu nina mpango wa kuja huko hivi karibuni.
Sawa sawa.
Asante baba. Yeah, mtazamaji, huyu ni baba ambaye sikumuandaa wala sikumuomba kwamba mtamsikia. Nimempigia tu simu, nadhani akiwa huko akiona Channel 10 atajua Flora kumbe alikuwa ananirekodi. Nisichokipenda hiki kimenitokea mimi. Huku duniani kusemwa na kusema watu huwa ipo, lakini kuna watu wanazidi. Yaani kuna watu wanaenda viral. Siku moja nikiwa nimekaa hapa hapa kwenye meza yangu, alikuja mgeni. Yule mgeni ni rafiki, ni mgeni ambaye namfahamu. Kwa hiyo akiwa amekaa kwenye meza yetu nazungumza, nikaona simu yake inaita, kukawa kuna mtu anapiga, alafu yule mtu aliyekuwa anampigia mimi namfahamu na namfahamu kwa kumheshimu. Kwa hiyo nikapokea, tulikuwa tunaendelea kuonyeshana vitu, nikamsaidia kupokea ile simu afu nikaiweka loudspeaker. Yule mtu alianza kunisema mimi jamani. Alianza kunimwaga jamani. Umeenda kwa huyo Flora? Nikamwambia tafadhali ongea. Yaani namfanyia vitendo, ongea, ongea. Nimeenda, shikamoo dada. Marahaba, umeenda huko? Umeonana naye? Hey, mwanamke mshenzi sana huyo. Wivu. Wivu wa maendeleo ni kitu kibaya. Jamani, mama alinisema yule. Alinimwaga kaniachia Mungu na daktari. Yaani aliongea vitu ambavyo ni vya uongo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yule dada sio mtu wa Mwanza, anatokea mbali, Dar es Salaam. Alichoniomba nisimuulize yule mama mpaka aondoke. Kwa hiyo alivyoondoka mimi nilimuuliza yule mama. Kwa kweli katika vitu ambavyo siwezi kuvumilia ni kitu kiniumize alafu nikae nacho moyoni. Mimi nakitoa na nikikitoa kimeondoka. Kwa hiyo nilimuuliza yule mama, na baada ya kumuuliza uhasama ndo umezidi kuendelea, na alikuwa ni mama ninayemheshimu, ni mama ninayempenda. Alivyogundua, nimegundua kwamba alinisema vibaya. Sasa kwa sababu ni mkubwa hawezi kusema samani, mimi nilimwambia tu yameisha. Lakini mtiti ulioendelea mpaka leo, jamani, acheni roho za hivi. Ukiona mdogo amepata, muombee aendelee kupata. Na hicho ndio kilichonikera kwa siku ya leo. Bye bye.